أما موضوع خطبتنا اليوم سنعيش مع السيرة النبوية كما وعدتكم في الجمعة الماضية. Anwani kamili ya khutba yetu ya leo, kama ambavyo nimewaahidi Ijumaa iliyopita. Tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye leo ametuwezesha kutimiza ahadi yetu, na tunamwomba atusaidie kufikisha maudhui hii kwenu nyinyi kisawasawa kabisa. Khutbatu alwadai linabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ni khutba ya mwisho kabisa ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, au ukitaka useme ya kuwa khutba ya bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ya kuaga. Ikhwata alislami wal iman, بعدما تم الله لنبيه Muhammad صلى الله عليه وسلم أعمال الدعوة وإبلاغ الرسالة، واكتمل بنيان الإسلام على يد خير الأنام Muhammad صلى الله عليه وسلم، وبعدما وضع لنا نبينا Muhammad صلى الله عليه وسلم أساس التوحيد وقواعده، وانتهى من تربيته العظيمة، فحس صلى الله عليه وسلم وشعر أن مقامه في هذه الدنيا قد أوشك على النهاية. Mnamo mwaka wa 10 wa hijra, baada ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, au baada ya Allah subhanahu wa ta'ala kumwezesha mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika kutimiza kisawasawa ujumbe wake wa da'wa, na ujumbe wa Mtume Muhammad ulipoenea ulimwengu mzima katika kona zake zote, baada ya nyumba kukamilika. Katika hadithi yeye anatufahamisha ya kuwa mfano wake na mfano wa mitume waliopita ni sawa na nyumba nzuri kabisa iliyojengwa ikajengeka ikapendezeshwa ikapendeza, lakini nyumba ile ikawa imepungua tu tofali moja. Kila anayepita karibu na nyumba hiyo huisifu nyumba kwamba ama hakika hii ni nyumba ya kimataifa, ni nyumba iliyopendeza isiyokuwa na kasoro. Kilichobaki ni tofali hizi kukamilika. Akasema wazi kabisa, nami ndiye tofali hizo nimeletwa kuja kutimiza Uislamu. Sasa baada ya nyumba kukamilika kupitia katika mikono ya Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na baada ya mtume kutujengea na kutuachia misingi mizuri kabisa kama umma wake, misingi ya tauhidi na aqida, na baada ya kumaliza semina yake ya miaka 23 ya kutulea sisi kama Waislamu, na akawalea masahaba zake wakakubali kuleleka, mnamo mwezi wa Dhulqa'da mwaka wa 10 wa Alhijra, Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam akawa anatawalwa na hisia kadhaa ya kuwa ajali yake au ahadi yake ya kuondoka ulimwenguni tayari unakaribia. Mwaka ule wa 10 alimtuma Muadh ibn Jabal kuelekea Yemen, akampa ujumbe na akampa wadhifa wa kuwa mwalimu kwa Wayemen. Katika yale aliyomwambia mengi, alimliza Muadh ibn Jabal na akamwambia, ya Muadhu, innaka asa alla talqani ba'da ami hadha wala'allaka an tamurra bimasjidi hadha wa qabri. Anamwambia Muadh, nakutuma safari si ya wiki moja wala mbili, ya muda mrefu. Wewe ni mwalimu, uende ukawatoe ahlul kitabi wa Kiyemeni kutoka katika imani zao zile na kuja katika imani sahihi ya Kiislamu. Lakini kuna na wasiwasi, mtume anamtuma mjumbe, anamwambia na wasiwasi ya kuwa sidhani tena kama mimi na wewe tutakutana, na kuna uwezekano mkubwa, anamwambia Muadh ibn Jabal, utakaporudi katika zoezi lako hilo la miaka na miaka kutoka Yemen ukarudi tena Madina, ukawa usinikute sana sana, utakuta kaburi langu na msikiti wangu. Ni utabiri wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alishajua ya kuwa kama si mwaka wa 10, mwaka wa 11 ataondoka duniani. Muadh ibn Jabal, fabaka Muadhun khasha'an li firaqi nabii sallallahu alayhi wasallam. Muadh akaanza kulia pale kwa sababu kaingiwa na hofu ya kuwa kumbe mtume tutaachana naye. Kwa kuchelea hilo akalia sana. Wa fi sanati al-ashirati lilhijrati a'lana القائد الأعظم رئيس الأنبياء والمرسلين Muhammad. Mwaka wa 10 sasa akatoa tangazo. Baada sasa kutimiza kila kitu, Muadh kashamtuma kila sahaba kampanga kwenye sekta yake, ameshaona sasa majukumu yamepungua, akatangaza tangazo la kimataifa ya kuwa ameshanuia na kukusudia mwaka huu yeye kwenda hija. Wakanat hajjatuhu alula wal akhira, na hiyo ndiyo ilikuwa hija yake ya kwanza na ya mwisho. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwahi kufanya ibada ya umra nyingi tu, lakini ibada ya hija hakuwahi maisha yake isipokuwa mara moja, mwaka wa 10. Mwaka wa 11 akaondoka ulimwenguni. Na miaka yote kilichokuwa kinamzuia ni nchi mbalimbali na misafara mbalimbali, walikuwa wakifunga safari kutoka huko waliko wanakuja Madina kusilimu kwa Mtume Muhammad. Akawa anapokea wageni miaka yote, akawa anakosa nafasi. Abu Bakar ndio alikuwa anakaimu nafasi yake ya kuongoza masahaba katika viwanja vya hija. Alipotangaza hilo, wakanat hajjatan mabruratan mashhudatan tarikhiyatan, hija hiyo ilikuwa ni hija iliyo safi kabisa. Hija hiyo ilikuwa ni hija iliyoshuhuduliwa, ushuhuda ulio mkubwa. Hija hiyo ikawa ni hija ya kihistoria. Kwa nini si wa kihistoria wakati masahaba miaka yote wanaongozwa na Abu Bakar au wengineo? Mwaka huu yeye mwenyewe anaongoza masahaba zake katika viwanja vya hija. Al-Imamu Muslim ameyazungumza hayo katika sahihi yake katika mlango wa hajjatun nabii mjaladi wa kwanza nambari 394. Hivi sasa alana yatahayau an-nabiy sallallahu alayhi wasallam lirrahili. Hivi sasa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anajiandaa kuelekea katika viwanja vya hija. Ilikuwa mwezi huu wa Dhulqaada, sisi tunaita mfungo pili, ndio Mtume aliondoka Madina kuelekea Makka kwa ajili ya kujiandaa na ibada ya haji. Dhulqaada ilibaki siku 4 kuisha. Siku ya Jumamosi baada ya swala ya dhuhuri, baada ya kukoga ile jasho la hija au uogaji wa hija, mkewe Aisha akampamba ya kumpaka kile kinachostahili kupakwa, akaenda katika miqati ya watu wa Madina. Kila umma wana sehemu yao wanatakiwa kuanza kuhirimia. Watu wa Madina sehemu yao, kituo chao cha kuanza kuhirimia panaitwa Dhul Hulaifa. Alikwenda pale baada ya kumaliza dhuhuri na akasonga mbele kuelekea Makka. Safarini alichukua siku 8. Makka aliingia siku ya Jumapili tarehe 4 katika mfungo 3 Dhulhijja. Sikiliza vizuri. Baada ya kufika hapo Makka, akaingia moja kwa moja katika msikiti mkuu wa ulimwengu mzima. Rakaa mbili zinazoswaliwa katika msikiti ule wa Makka sawa na rakaa 100,000 popote pale duniani. Na ndio msikiti pekee ukiingia huruhusiwi kuswali tahiyatul masjid, bali ukishaingia tu tahiyatul masjid ya msikiti huo ni kuanza haraka kabisa zoezi la kutufu mara 7 katika nyumba ya kale. Waliyatawafu bilbaiti alatiq. Akaanza kuingia na akazunguka mara 7. Baada ya kumaliza kuzunguka mara 7, akaenda baina ya Safa na Marwa, akaenda mara 7. Wanawachuoni hasa mtunzi wa kitabu cha Ar-Rahiqul Makhtum ukurasa 442 anasema aina ya hija yake ilikuwa qiranu. Hija ziko aina mbili, aina tatu ndugu zangu. Kuna ibada ya hija, kuna qiran na kuna ifrad na kuna tamattu. Qiran manake nini? Qiran manake hija na umra unayaendesha kwa wakati mmoja, na ifrad hija peke yake unaiendesha kama hija, na tamattu manake ukifika Makka unaanza kufanya ibada ya umra, ukimaliza umra unasubiri sasa uende ukafanya hija. Hii ni tamattu. Na ifrad ndio unafanya hija peke yake, na qiran hija na umra unayaendesha kwa wakati mmoja. Sahibu Rahiq al-Makhtumi anasema hija yake ilikuwa ni qiran. Alipomaliza kutufu mara 7 Safa na Marwa, hakunyoa nywele, kwa sababu ukiwa una qirani nywele huruhusiwi kunyoa mpaka umalize hija kabisa. Usinyoe nywele wala kupunguza kupitia katika umra ile, kwa sababu umeshanuia kuyatenda yote mawili katika wakati mmoja. Na hii ndiyo hija iliyo ngumu. Ina maana ukiingia Maka tarehe mosi, ukishaingia kwenye umra wewe umo ndani ya ihramu mpaka umalize hija. Lakini ukienda kwa nia ya tamattu, unafanya umra yako unamaliza, unaweza kuvaa kanzu zako kufanya mengi unayoyataka mpaka muda wa hija uingie. Sasa kuna khilafu baina wanawachuoni hija ya mtume katika aina hizi tatu, qirani, ifrad na tamattu, ipi aliyoifanya? Sahibu Rahiq al-Makhtumi anasema ilikuwa ni qiran, lakini Ibn Taymiyyah anasema ilikuwa ni tamattu, kwa sababu wanafunzi wake wote aliokwenda nao Maka walifanya tamattu kama tunavyofanya sisi wa Tanzania. Mwaka 2005 nilipojaliwa kwenda haji, nami nilipata tamattu. Nilianza na umra Nikapumzika, nikawa nasubiri siku kuu ya haji kuingia. Kwa hiyo hakuna kauli iliyo wazi mpaka leo inayoonyesha katika aina hizi tatu ipi ambayo mtume aliweza kuitenda. Ndugu Waislam, nisiingie sana humo. Siku ya 8 akaenda kuswali, alielekea viwanja vya Mina, akaswali adhuhuri na alasiri na magharibi na isha kama sala ya safari na alfajiri. Asubuhi na mapema ya tarehe 9, siku ya 9, alitoka katika viwanja vya Mina akaelekea katika viwanja vya Arafa akiwa juu ya farasi yake, mnyama wa kimataifa, mnyama aliyetaharika, alikuwa akiitwa Al-Qaswa, mnyama wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Alimpanda mnyama wake Al-Qaswa. Alipofika katikati ya viwanja vya Hija akakusanya masahaba zake. Sikiliza vizuri, walikuwa 142,000 wake kwa waume. Baadhi wakasema 122,000, lakini 100,000 na kuendelea mbele. Katazame katika Ar-Rahiqul Makhtum 442. Alipokusanya akiwa juu ya farasi, akaanza kutoa spichi ya kimataifa, Al-Khutba At-Tarikhiya Al-Alamiya Al-Muhammadiyya, ni spichi na khutba kihistoria ya kimataifa iliyotolewa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hakuwa na kipande cha karatasi, hakuwa na maiki wala spika, akaweza kuwasemesha takriban zaidi ya masaa 6 au 7 masahaba zake 144,000 katika viwanja vya Arafa akiwa juu ya mnyama wake, na wao wakamsikiliza. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumpa sifa kemu kemu Allah subhanahu wa ta'ala, akasema hayo yafuatayo. Sikiliza khutba ya Mtume Muhammad sasa. Ayuhannasu, enyi watu, isma'u qawli, sikilizeni vizuri kauli yangu. Fa inni la adri la'alli la alqakum ba'da ami hadha bihadha almawqifi abada. Anasema leo ni khutba kihistoria, leo ni khutba iliyo rasmi na maalumu. Nisikilizeni masahaba zangu, mimi sidhani kama nitakutana na nyinyi tena baada ya mwaka huu katika viwanja hivi. Ayuhannas, enyi watu. Anaanza sasa Mtume kuunga udugu. Neno la kwanza alilolizungumza, spichi ya kwanza aliyoitoa ni kutakasa nafsi za Waislamu wawe kitu kimoja, wasiwekeane mafundo, wasimaindiane kwa namna moja au nyingine. Akasema, inna dimaakum wa amwalakum haramun alaykum ka hurmati yaumikum hadha fi shahrikum hadha fi baladikum hadha ila an taltaqu rabbakum wa innakum satalqawna rabbakum fayasalukum an a'malikum. Ndio sentensi ya kwanza. Anasema, enyi watu, tambueni ya kuwa damu zenu kumwaga ni haramu. Muislamu kumfikia Muislamu mwenzake akamdhuru kwa namna moja au nyingine na kumwaga damu yake, hilo ni haramu kuanzia hivi leo, ndani ya mji huu mtukufu, ndani ya mwezi huu mtukufu, mpaka siku mtakapokutana na Mola wenu. Na tambueni ya kuwa iko siku mtakutana naye na atakuulizeni juu ya matendo yenu yote. Ndiyo ilikuwa sentensi ya kwanza. Akasema, waqad ballaghtu, nami nimekufikishieni mengi Katika kipindi cha miaka 23. Faman kanat indahu amana falyuaddiha ila man i'tamanahu alaiha, yoyote ambaye ana amana ya mtu, mzigo wa mtu, deni ya mtu, afanye haraka kabisa awasilishe amana yake kwa muhusika wake. Sikiliza spichi hiyo. Mwanadamu wa kwanza kwa utukufu ulimwenguni, raisi wa maraisi, kiumbe bora katika viumbe wa Allah, Muhammadun. Kisha akasema, ala, tambueni, fahamuni, fungueni masikio na macho, kuweni makini. Kullu shay'in min aljahiliyati tahta qadamaya mawdu'un, kuanzia hivi leo mila na desturi za kijahilia zote nimezifuta na naziweka chini ya nyayo zangu hizi mbili. Hakuna tena mila wala desturi itakayekuwa na nafasi za kikabila, za kikoo, za kimila, isipokuwa mila ya Kiislamu. Anafuta mambo yote ya kijingajinga, chereko chereko zote, kasema nazifukia chini ya nyayo zangu mbili. Wa dimau ljahiliyati mawduun, na damu zote zilizomwagwa katika zama za ujahilia zote naziweka chini ya nyayo zangu. Bimaana baada ya kusilimu kwako huruhusiwi tena kulipiza kisasi ndugu yako aliyeuawa katika zama za kijahilia. Damu ile ilimwagwa katika zama za kijahilia, si ruhusa kuilipia kisasi baada ya Uislamu. Angalia speech ya kuunga Waislamu hiyo, haikutolewa na Obama, haikutolewa na nani katika ulimwengu huu, imetolewa na Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anaunga sasa udugu wa Kiislamu. Wa inna awwala damin adau min dimaina dama Rabi'ata ibn al-Harithi, na katika damu ya kwanza ambayo naifuta si ruhusa kuilipia kisasi ni damu ya Rabia ibn al-Harith. Wa riba al-jahiliyati mawdu'un, na riba zote za kijahilia mlizokuwa mkipeana kwa namna moja au nyingine, nazo nimezifuta kuanzia siku ya leo hii na kuzifikia chini ya nyayo zangu. Wa inna awwala riba adau min ribana riba Abbas ibn Abdul Muttalib, na riba ya kwanza ninayoifukia leo mbele ya macho yenu ni riba ya Abbas ibn Abdul Muttalib, am yake kabisa, ndugu na baba yake. Walakin lakum ruusu amwalikum, mnachotakiwa kuzingatia mali yenu ya halali na rasilimali zenu. La tadhlimuna wala tudhlamun, msikubali kudhulumu wala kudhulumiwa katika haki zenu. Mtume Muhammad huyo, ayuha nnasu, enyi watu, inna shaitana qad yaisa min an yu'bada biardikum hadhihi abada, enyi watu, Iblis na jeshi lake wameshakata tamaa ya kuwa nyinyi mnaonisikiliza 144,000 hamtomweza tena kumwabudia katika viwanja hivi vitakatifu vya Makka na Madina. Shetani ameshanawa kwamba hawa kuniabudia mimi tena kumeshaondoka, anawapasha masahaba. Lakini kitu gani atakachofanikiwa? Lakinahu in yuta fima siwa dhalika faqad radhiya bihi mimma tahqiruna min a'malikum. Lakini shetani anachotaka, kakata tamaa kwamba nyinyi hamwezi mkamwabudu, masahaba zangu hamwezi tena kufanya shirki, anakutafuteni mlango mwingine mumweze kumtii katika mengine, kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Fahdharuhu ala dinikum, mtahadharini sana shetani juu ya dini yenu. Viwanja vya Arafa hivyo, Mtume Muhammad analiza masahaba kuwa makini na mimi, usihame hata kidogo. Kisha akaja akawapasha kuhusiana na masala yanayotaallaq na jiografia. Sikiliza.
Spichi ilikuwa ni ya kimataifa. Akasema, ayuhannasu, enyi watu, inna zamana qad istadara kahayatihi, enyi watu, nataka nikupeni dokezo moja. Zama zinaendelea kuzunguka kama kawaida yake, siku zinaendelea kuzunguka, mwaka unakuja wa pili, wa tatu, zinasonga mbele. Akaanza kuelezea mwaka una miezi mingapi. Akasema, yauma khalaqa Allahu samawati wal arda, tokea Allah ameumba mbingu na ardhi, ameshapangilia masiku kuzunguka. Leo tuko 2010, mwakani biidhnillahi 2011, na hivyo hivyo. Inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahra, tambueni ya kuwa ili mwaka kukamilika idadi ya miezi mbele ya Allah ifike miezi 12. Fi kitabillah, hayo yapo katika kitabu cha Allah. Yauma khalaqa samawati wal arda, tokea alipoumba mbingu na ardhi. Minha arba'atun hurum, katika miezi hizi 12 kuna miezi minne mitukufu, muzichunge sana. Kisha akasema thalathatun mutawaliyatun wa rajabun mudar alladhi baina Jumada wa Sha'ban, miezi mitatu imefuatana katika miezi minne mitukufu, nazo ni Dhulqa'da mfungo pili, Dhulhijja mfungo tatu, wa Muharram na mfungo mosi. Dhulqa'da na Dhulhijja na Muharram. Muharram ndio sawa na Januari, ndio mwezi wa kwanza katika Uislamu, na Dhulhijja ndio mwezi wa 12 sawa na Disemba. Ina maana ni mfungo pili na tatu na nne na Rajabu ambayo iko baina ya Jumada na Shaaban, kwa sisi tunaita mfungo 10. Amma ba'du, anaendelea tena, ayuha nnasu, enyi watu. Anaanza sasa kuelezea wanyonge wasidhulumiwe. Hajasema wanyonge wanyongeni, lakini haki yao mpeni. Akasema wanyonge msiwanyonge na haki yao muwape. Akaanza kuelezea wanyonge wa kwanza katika ulimwengu huu, akasema ittaqullaha fin nisai, mwogopeni sana Mwenyezi Mungu juu ya wanawake. Fa innakum akhadhtumuhunna biamanati llahi, hakika yenu kumbukeni, mmewaoa na kuwachukua kwa amana na dhamana ya Allah. Wastahlaltum furujahunna bikalimati llahi, na hatimaye kupitia katika maneno ya Allah tupu zao zikawa ni halali kwenu nyinyi. Wa inna lakum ala nisaikum haqqan, na tambueni ya kuwa nyinyi mna haki kadhaa juu ya wake zenu. Walahunna alaikum haqqan, na wao wana haki kadhaa juu yenu. Lakum alayhinna alla yuti'na furushakum ahadan takrahunahu. Akasema khutba ya Mtume Muhammad sikilizeni na asiingilie shetani katika khutba hii. Iblis wakati mtume anatoa cheche katika viwanja vya Arafa, anajua mwenyewe alikojificha. Akasema haki zenu juu ya wake zenu. Wanawake wasikilize, anasema wasimkaribishe mwanaume yoyote katika nyumba za waume zao ikiwa wale wanaokaribishwa hawapendwi na waume zao. Yoyote msiompenda si ruhusa wake zenu wakawakaribisha katika manyumba yenu. Wa alaihinna alla yatina bifahishatin mubayyina, na wanawake hawatakiwi kuwafanyia nyinyi kuwasaliti kama wanavyofanya zama hizi na kutoka nje ya ndoa na kutembea na wanaume wengine. Fa in fa'alna, na wakifanya hivyo, faqad adhina Allahu lakum an tahjuruhunna fil madaji'i, Allah amewaruhusu muwahame katika kitanda. Watadhribuhunna dharban ghaira mubarrihin, na muwapige pigo ambao haliwatoi, haiharibu nyuso zao.
Kisha akasema walahunna alaikum rizquhunna wa kiswatuhunna bilma'ruf, na juu yenu muchunge kuwatunza wake zenu, kuwapa riziki zao, mavazi wanayotaka katika uwema. Ala, zindukeni, wastausu binnisai khaira, peaneni wasia za kheri juu ya wake zenu. Wameumbwa kutokana na ubavu, tena wa juu kabisa uliopinda kuliko mbavu zote. Mkisema mtawaendesha mbio mbio kijeshi jeshi, mtawavunja na kuwaharibu. Nendeni nao kama vile walivyokuwa. Kisha akasema fa innahunna indakum awanin, kumbukeni ya kuwa wake zenu ni kama wafungwa kwenu nyinyi. La yamlikna lianfusihinna shay'a, hakuna chochote wanachomiliki, nyinyi ndio kila kitu. Kwa hivyo wahurumieni. Faqilu ayuha nnasu, tieni katika akili haya ninayokwambieni enyi watu. Kisha akaelezea, kisha ondoka, misingi gani atawaachia Waislamu. Kisha anawaambia kwamba nimekuachieni urithi kadha na kadha katika akaunti gani na zilikuwa kiasi gani. Sasa hivi anawatoa wasiwasi, anasema na kuachieni urithi, nikiondoka wala msihangaike, mkizikamata na mkatunza au akaunti hizo, hakika hamtopata taabu. Bilioni ngapi aliwaachia masahaba wakati huo? Anasema waqad taraktu fikum, na nimekuachieni haya yafuatayo, ma in i'tasamtum bihi, nimekuachieni vitu viwili tu, mkisema muvitunze na kuvienzi na kushikamana navyo, lan tadhillu ba'di abada, hamtopotea baada yangu milele. Nini na nini ameacha? Kitab Allahi wa sunnati, kitab Allahi wa sunnati, kitabu cha Allah, Qur'ani tukufu na sunna zangu. Huu ndio urithi ninakuachieni. Wallahi, anakufa Mtume Muhammad, shilingi nyumbani kwake hakuna. Sana sana amekufa akiwa anadaiwa deni na Myahudi mmoja. Alipeleka bondi nguo zake baada ya kukosa chakula katika duka la Myahudi, naomba chakula na acha bondi hii nguo yangu. Anakufa kashindwa kugomboa nguo yake. Kisha akasema, ayuha nnas, enyi watu, isma'u qawli wa aqilu, sikilizeni vizuri kauli yangu hii na mutie katika akili. Ta'lamunna anna kulla muslimin akhun lilmuslim, nyinyi mnajua kabisa kwamba kila Muislamu ndugu yake ni Muislamu. Wa anna almuslimina ikhwa, na ya kwamba Waislamu wote ni ndugu. Fala yahillu limri'in min akhihi illa ma a'tahu an tibi nafsihi. Kwa hivyo basi haruhusiwi mtu yoyote yule kuchukua cha Muislamu bila ya ruhusa yake, kumuibia Muislamu, kumtapeli Muislamu, kumuingiza mjini Muislamu haifai hata kidogo. Khutba ya mwisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaeleza hayo, na umma wake ndo tunaongoza kwa kudhulumiana na kuwekeana cha juu. Fala tadhlimunna anfusakum, angalieni msije mkadhulumu nafsi zenu kwa kuiba na kutapeli na kuficha cha Waislamu wenzenu bila ya wao kujua. Ayuhannasu, enyi watu, innahu la nabiyya ba'di, tambueni ya kuwa nikishaondoka mimi hakuna nabii mwingine atakayokuja. Sikilizeni vizuri makadiani, Sikilizeni vizuri, ni speech ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lipo kundi linadai la Kiislamu na linasema ya kuwa utume unaendelea na kufikia hatua kumwonea hata wivu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama ya kuwa asistahili kuwa mtume wa mwisho. Na cha ajabu sisi umma wake tumenyamaza. Kundi kama hilo hakuna tena mtu tunayemsikia katika mashekhe na madai akikamata maiki akasema, Waislamu tahadharini, kuna kundi linamkatalia mtume wetu kuwa mtume wa mwisho, linasema ya kuwa Isa amekufa, linakwenda kinyume na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Hatujawahi kusikia, na atakayesimama atakandia kundi lingine kwa vitu ambavyo sio misingi ya dini. Akasema, tambueni ya kuwa hakuna nabii tena baada yangu, wala ummata ba'dakum, na tambueni ya kuwa hakuna umma mwingine utakaokuja baada yenu. Mimi ndiyo mtume wa mwisho na nyinyi ndiyo umma wa mwisho. Ala, zindukeni jamani! Nani ambaye ana akili hapa anaweza kuchambua moja moja maneno ya mtume? Angalia anapozungumza, tieni kwenye akili. Ala, zindukeni enyi watu. Nani anaweza kuzungumza maneno kama haya zaidi ya Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Akasema, jamani, zindukeni, fa'budu rabbakum, muabudini mola wenu ipasavyo, msiache ibada. Wasallu khamsakum, na swalini sala zenu tano. Wasumu shahrakum, na fungeni mwezi wenu mtukufu wa Ramadhani. Waaddu zakata amwalikum, na toeni zaka katika mali zenu. Wahajju baita rabbikum, na njoeni mutekeleze na muendelee kuhiji katika nyumba ya Allah. Waatiu wilati amrikum, na angalieni msije mkaasi viongozi wenu, muwatii viongozi wenu. Hakuna kumuasi kiongozi. Speech ya Mtume Muhammad, wasia za mwisho za Mtume Muhammad, khutba ya mwisho ya Mtume Muhammad. Mkifanya hayo, tadkhulu jannata rabbikum, mtaingia katika pepo ya Mola wenu. Hapa sasa ndo masahaba wanaanza kulia, ayuhannasu, enyi watu, innakum tusaluna anni, mimi nitaondoka na huko nao kinakoelekea, na mimi nitaulizwa, kuna maswali yananisubiri, lakini na nyinyi yako maswali mtaulizwa juu yangu, mtanisaliti? Sikiza vizuri Muislamu, mtasemaje mtakapoulizwa juu yangu mimi? Nilicheza mimi au niliwasaidia? Sikuwatoa katika giza mimi? Sikuwafikishia? Mtaulizwa juu ya hilo. Masahaba wanaanza kulia sasa, wanasema nashhadu annaka qad ballaghta wa addaita wa nasahta. Ewe Mtume, sisi tutasema kabla hata hatujaondoka duniani, sisi tunashuhudia na tunasema wazi, hakika yako umetufikishia, hakuna ulichoacha. Hakika yako umetufundisha, hakika yako umetupa nasaha mbalimbali. Akasema ala hal ballaghtu, hebu semeni tena nikusikieni, nimefikisha vizuri kwenu ujumbe niliopewa Allah subhanahu wa ta'ala uliochukua muda wa miaka 23. Wakasema masahaba qalu naam, wakasema kwa pamoja naam, bila ya shaka umetufikishia. Farafaa usba'ahu السبابة إلى السماء وهو يقول اللهم بلغت اللهم فاشهد. Akaanza kunyanyua kidole chake hichi cha shahada, akaelekeza mbinguni, Akasema, Allahumma, we Mola wangu, qad ballaghtu, mimi nimeshawafikishia. Allahumma fashhad, ewe Mwenyezi Mungu kuwa shahidi juu ya haya. Kisha akasema, falyuballighi shahida ashahidu alghaiba, kila aliyeshuhudia leo na kusikiliza khutba yangu hii, tafadhalini sana umma wangu wapo na wataendelea kuwepo, fikisheni ujumbe wangu huko umma wangu. Iko riwaya nyingine, sikukosa nafasi ya kuifanyia utafiti au hakika zaidi. Baadhi ya wanawachuoni wanasema, na nakupeni salamu za dhati kutoka moyoni mwangu kwa kila umma wangu ambaye hayupo leo katika viwanja hivi. Usemeni kuwa mtume anakusalimieni, nasi tunasema wa alaikumus salamu wa rahmatullahi wa barakatuhu ya Rasulullah. Ndugu Waislamu, baada ya kusema hayo na akamaliza yale aliyokusudia kuyasema, khutba imeishia hapa. Usije ukawa unategemea tutakaa hapa mpaka saa 10 kuelezea khutba ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Baada ya kunyanyua mbinguni kidole na akasema, ewe Allah, mimi nimefikisha na wewe kuwa shahidi. Kabla ya kushuka katika farasi wake au mnyama wake Al-Qaswa, riwaya nyingine zinasema ya kuwa anasema, nami ni mwanadamu, inawezekana katika nyinyi yupo niliyomkosea. Kama yupo njoo leo hii achukue haki yake kwangu, asinisubirie siku ya mwisho akaja akanifilisi. Masahaba wanalia, kilio kulikuwa kizito sana, mpaka inasemekana sahaba mmoja akasema, ewe Mtume, mimi uliwahi kunidhulumu siku moja. Fikiria hiyo, 144,000 masahaba wanasikiliza khutba ya Mtume katika viwanja vya Arafa, hakuna maiki wala spika, na sauti yake inafika kwa watu wote. Anasema mwacheni, watu wote wanamtazama, huyu vipi? Mbona mpumbavu huyu? Mtume amekudhulumu wewe, kulikoni? Lakini hakuwa mpumbavu, kumbe ana akili kuliko wenye akili. Akasema, sogea mbele uniambie dhulma niliyokutendea. Akasema, katika vita fulani, badala ya kumpiga adui fimbo au silaha, ukanipiga mimi mgongoni, ikaniuma mimi hilo. Akasema, basi mgongo wangu leo uko wazi kwako wewe. Akaanza kuvua kanzu, akampa mgongo, akamwambia, chukua nami nipige kama nilivyokupiga. Kilio. Allahu akbar. Sahaba yule hakuweza, ndugu Waislamu, kufanya chochote. Alipoona mgongo wa Mtume Muhammad aliukumbatia na kuubusu, anasema shida yangu ni kubusu tu. Anashuka kwenye mnyama wake na kuendelea kwenye ibada zake. Qur'ani inateremka, aya ya mwisho miongoni mwa aya za mwisho zilizoteremka katika viwanja vya Arafa, Alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislam dina. Katika suratu Ali Imran kwenye aya 10 na kuendelea, imeshuka katika viwanja vya Arafa baada ya kumaliza khutba yake hiyo ya kihistoria na ya kimataifa. Leo hii nimewakamilishia dini yenu, na leo hii nimetimiza neema zangu juu yenu, na leo hii nimewaridhia Uislamu kuwa dini yenu. Fabaka Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah. Sayyiduna Umar ibn al-Khattab akaanza kulia kilio, kila mmoja akamsikia. Anaambiwa wakati mtume anatoa spichi zile, tunalia kwenye moyo, kila mtu anadukuduku, anasema hukutoa sauti kali kama baada ya kusikia aya hii. Kwa nini ewe Umar umelia sana kupita kiasi baada ya kusikia aya inayofariji Waislamu, inayoonyesha kwamba leo Uislamu umekamilika?
Na leo Allah ametimiza neema zake juu ya Waislamu, na leo Allah ameridhia Uislamu kuwa dini yetu. Kwa nini unalia wewe? Umar alikuwa na akili akasema, innahu laisa ba'da al-kamali illa an-nuqsan. Anasema nyinyi mnachofurahishwa na ukamilifu, lakini mimi ninajua baada ya ukamilifu kinachokuja mapungufu. Pungufu gani? Kutapatikana hivi karibuni pengo ambalo hakuna yoyote atakayeweza kuliziba, nalo ni kuondoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Baada ya kumaliza, fikiria Mtume alianza saa 1 saa 2 asubuhi kuzungumza, muda wa dhuhuri ukaingia. Akamwambia Bilal, adhin ya Bilalu, muda wa sala umekwisha na tumeshamaliza khutba yetu, juu yenu nyinyi kuyafanyia kazi. Ewe Bilal, adhini basi. Bilal akaadhini, akasimama Mtume katika viwanja vya Arafa akiwa na masahaba 144,000, akawaswalisha sala ya dhuhuri rakaa mbili na sala ya alasiri rakaa mbili, akayaswali kwa wakati mmoja kabla hata muda wa alasiri kuingia. Na hiyo inaitwa jamu taqdim. Ameswali kwa kupunguza na kwa kutanguliza swala ya alasiri, akajitenga sehemu, akawa anamuomba Allah katika viwanja vya Arafa, siku ambayo Allah anafungua milango yote ya mbingu, anawaambia malaika, chungulieni katika viwanja vya Arafa, angalieni Waislamu wamevaa vazi moja, wote wananidhukuru na kusoma nyiradi moja. Wanataka nini hawa? Malaika wanasema wanatafuta radhi zako na msamaha wako. Anasema nyinyi ndio mashahidi wa kwanza, enyi malaika, hakika yangu nimewasamehe wote waliohudhuria katika viwanja vya Arafa. Akaanza kujipinda naye kumwomba Mola wake na kufanya ibada mbali mbali katika viwanja vya Arafa kama mahujaji wanavyofanya na kulia na kumlilia Mungu. Huyu kashika mashafu, huyu anavuta nyiradi, huyu anasema ya kwake, anasemeshwa Mungu. Siku hiyo ndio siku yake, Yaumul Hajji Akbar, siku ya hija kuu. Akasubiri mpaka jua kidogo ikazama, kisha akaelekea katika maeneo ya Muzdalifa. Kwa yule aliyokwenda, kila napotaja sehemu yeye anaona ile picha. Akaenda Muzdalifa, akalala pale Muzdalifa, akaswali swala ya magharibi na isha hapo mpaka asubuhi yake, akawa anaendelea na ibada zake. Hii ndiyo khutba yetu ya leo. Anwani yake ilikuwa inasema khutba ya kuaga ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na baada ya hapo hakuwahi tena kutoa khutba ndefu ya kimataifa iliyosimama, iliyonyooka, isiyokuwa na mapungufu kama ile. Japokuwa alipokuwa ameanza kuumwa alikuwa akisimama pia kutoa khutba. Biidhnillahi taala, Ijumaa ijayo Allah akipenda, tutazungumzia sasa namna kifo kilivyoweza kumfikia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Haya ya leo nimeyatoa katika kitabu hichi kikubwa kabisa kinachoitwa Ar-Rahiqu Al-Makhtumu, ni nambari 442 hadi 443. Mtunzi wa kitabu hichi kama sijakosea ni Mpakistani au Muafghanistani ambaye amepewa tuzo kuonyesha kwamba katika vitabu vya sira aliyeongoza kwa maelezo na usahihi na jitihada, huyu alikuwa ni nambari moja, Ar-Rahiqul Makhtum. Baada ya kitabu hicho, kitabu kingine ambacho nimekipitia na leo nikakupeni haya niliyokupeni ni kitabu hichi cha kimataifa kikubwa kabisa katika ulimwengu wa Kiislamu, Asira An-Nabawiyya Libni Hishamin, ni juzuu ya 4. Akhbari hizi tumezitoa humo, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu, someni sira ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na hatimaye Ijumaa ijayo kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala tutaangalia sasa Mtume Muhammad lini alianza kuumwa, Kipi cha zaidi? Hospitali gani alilazwa? Alipigwa drip au hakupigwa? Kipi kilichotokea? Biidhni lmaula jalla fi ulahu fi ljumati alqadimati. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suma aslih dhata bainina waalif baina qulubina. Allahumma arhamna fa anta bina rahim wala tu'adhibna fa anta alayna qadir waltuf bina fima jarat bihi almaqadir innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma kama jama'tana fi hadha almasjid almubarak اجمعنا غدا في الفردوس الأعلى مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. اللهم اجعلنا مع Muhammad صلى الله عليه وسلم يوم الحساب، وأسقنا بيده الشريفة شربة هنيئة لا نظمأ بعدها أبدا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل وسلم وزد وبارك على حبيب Muhammad وعلى آل Muhammad كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على Muhammad وعلى آل Muhammad كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وأقم الصلاة.